Mwili huo ulikuwa umefungwa kwa kitambaa aina ya mtandio, huku mdomo wake ukiwa umefunikwa na soksi, hali inayoashiria kuwa mtoto huyo aliuawa kabla ya kutupwa. Tukio hilo limezidi kuongeza hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo kutokana na ongezeko la matukio ya watoto wachanga kutelekezwa. Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema kuwa kumekuwa na ongezeko la matukio ya watoto wachanga kutelekezwa katika eneo hilo. Tatu Malembeka, mmoja wa mkazi wa eneo hilo, amesema kuwa anahisi huenda baadhi ya wanawake wanaojihusisha na biashara ya ngono wanawatupa watoto wao kwa kuhofia mzigo wa malezi.
Kwa maana hapa kijijini kwetu Maafisa Mzambarauni tukio la 6 mpaka sasa kutokea. Kuna waliookotwa wakiwa hai takriban mmoja wawili, wengine ndio wamepoteza maisha. Tunaomba serikali tusaidie na viongozi wa serikali za mitaa wawe makini, ulinzi wa sungusungu uwe makini, kwa sababu matukio yanafanyika usiku. Kweli tumepokea kwa uchungu mkali mno. Wapo waliolia wenzetu ambao toka usichana wao umri kama wangu hawajabahatika mtoto, walitamani huyu mtoto laiti ya yule mama angejua, angeenda kumpa mmoja wapo. Serikali tunaomba itusaidie, na viongozi wote wa juu na wa chini, tunaomba ili swala lifanyiwe kazi kwa kweli. Tunapoteza watoto wakiwa hawana hatia, hawana hatia yoyote, tunapoteza kwa kweli. Hawa mabinti wanaofanya matukio ni wale mabinti ambao hawataki kujishughulisha na kazi, wanafanya kazi batili. Yani ina maana zile kazi zao za usiku wanaita udangaji. Kwa hiyo nafikiri wanaona akivumilia huu uzazi kwamba azae alee ili aendelee na mambo yake, anaona anapoteza muda. Kwa urahisi wao wanaona wafanye matukio ya kuwatupa watoto ili waendelee na kazi zao.
Kwa kweli matukio kama haya mimi nayalani sana, na nasema huyo mwanamke aliyefanya kwamba labda amekosa msaada, ni vyema hata angeenda kwa ndugu yake au hata angeenda hospitalini angemtupa mtoto kuliko kitendo kama hicho cha uuaji.
Wanawake wengi limetuumiza, kwa sababu wengine wanatafuta watoto hawajapata, au huyu ambaye ina maana alizamilia mimba mwezi mmoja mpaka miezi 9 au 10 amezaa, amediriki kwenda kumtupa mtoto kule kwenye mfereji. Kibaya zaidi alichokifanya, ina maana ni kitu ambacho alikusudia na kumsokomeza na kitambaa kwenye mdomo ili asipige kelele. Tumeumia wengi sana.
Naye mwenyekiti wa mtaa huo Peter Atanas amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa wataimarisha ushirikiano na polisi jamii ili kuhakikisha usalama unazidi kuimarishwa.
Pigiwa simu nikaambiwa, bwana, sehemu eneo la mtaa wako kuna kiumbe kimetupwa. Nikatoka nyumbani na kuelekea eneo la tukio, na kweli nilipofika nikakuta kweli kiumbe kipo kimefariki. Hatua nilochukua kwanza nikawapigia simu polisi, kisha polisi limekuja, nashukuru wamekitoa waondoka nacho. Kauli yangu kwamba swala kubwa twende tena huku kwa kina mama, maana hili swala nikiongelea akina baba nitakuwa kama nawaonea. Akina mama sasa hivi wamebadilika, wana roho ngumu, yani haeli ukutane na simba kuliko mwanamke sasa hivi, kwa sababu wamebeba mimba miezi 9, unajifungua mtoto na mtupa kama hivyo. Unaona mtoto ametumbukizwa hadi soksi mdomoni, yani asilie. Wanawake wana roho ngumu sana, naomba wabadilike. Mimi kama mwenyekiti, kwa sababu mtaani kwangu kuna askari shirikishi polisi jamii, kwamba tutadili kwa usiku kila mwanadada tunapomuona, maana hawa watupaji watoto unaweza ukamuona tukabeba kimbegi ukachukulia tu kimbegi la kawaida, kumbe ndani kuna kitu. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa makini nao. Sasa wametufunua kitu fulani, wametupa wazo fulani kwamba tuwe makini nao kila wanapopita.